Hatuwezi kuwa na uniform approach katika masuala yote haya katika multi-party settings. Sasa sisi katika setting yetu ya chama cha Chadema hatuna term limit. ACT wana term limit. Usitulazimishe tuwe kama ACT ukasema ndio democracy, ama usitulazimishe tuwe kama Chama cha Mapinduzi. Nitakuuliza wewe kama unataka kucompare, compare na Chama cha Mapinduzi kinachotawala nchi. Leo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndio rais wa nchi, anachagua central committee yake yote peke yake anavyotaka yeye bila kuulizwa na mtu yoyote. Sisi tunachagua viongozi wetu, wanachama wetu wanachagua. Kwa hiyo hakuna mimi kuwa kwenye uongozi wa chama na swala la term limit. That's exactly what multi-party is all about. Hicho ndio kinachotufanya tukawa Chadema. Sasa wewe kama unafikiri uko kinyume na Chadema kwa katiba yake, then that's a different case altogether. Lakini vile vile brother, katiba hii hii inapendekeza namna ya kuleta mapendekezo yoyote, inaelekeza namna ya kuleta mapendekezo yoyote ya mabadiliko ya katiba. Na mheshimiwa makamu wangu alikuwa mwanasheria mkuu wa chama wakati tunaunda hii katiba. Kazi kubwa ameifanya yeye hapa.